Mtazamaji, siku zote sikio la kufa halisikii dawa. Unaweza ukasema hivyo kwa kile ambacho kimemtokea Djuma Shaban Soda ya Bemba, mchezaji wa zamani wa AC Vita ya Congo na timu ya Dar es Salaam Young African. Mapenzi bwana Djuma Shaban kafungiwa vioo na kocha wa Azam FC baada ya beki huyo kutoonyesha uwezo wa kumshawishi Dabo ili asajiliwe kikosini katika dirisha hili dogo la usajili. Chanzo cha kuaminika kimeniambia kuwa Juma alitakiwa na Azam FC wakati akiwa Yanga, lakini mzozo uliokuwepo kati ya mchezaji huyo na uongozi wa Yanga ulichelewesha kusajiliwa kwake ndani ya Azam FC, kwani mchezaji alitaka avunje mkataba wa Yanga. Kwa wakati huo Yanga walikuwa bado hawapo tayari kufanya hivyo, kitu kilichopelekea mchezaji kuondoka kambini hadi usajili ukafungwa. Djuma Shaban alipenda kuichezea Azam FC, ndio sababu iliyomfanya akatae kwenda Singida Fountain Gate kwa mkopo akitokea Yanga. Lengo lake ni kwenda Azam FC. Baadaye Azam FC walimkaribisha afanye mazoezi nao kwa kipindi chote hadi dirisha hili la usajili litakapofunguliwa ndipo atasajiliwa. Lakini kocha Dabo hakufurahishwa na uwezo wa Djuma Shabani mazoezini, akawazuia mabosi kumsajili akiamini kijana Lusajo Mwaikenda na Nathan Chilambo wanatosha kabisa kuvaa viatu vya Djuma Shaban katika viunga vya waoka mikate Azam FC. Mapenzi ya Djuma Shabani kwa Azam FC yamemtokea puani, kwani amepoteza muda Chamazi akifanya mazoezi na sasa tayari hayupo mazoezini Azam FC akitafuta timu ya kumsajili dirisha hili haraka. Nimefanya mahojiano na kiongozi wa juu wa Singida Fountain Gate kuhusu uwezekano wa kumsajili beki huyo kwa sasa. Alichonijibu unaweza kucheka. Amesema Kevin Kijili kaiva sana, ni best right back nchini, lakini pia yupo Nicholas Wadada, hivyo hatuoni nafasi ya Djuma Shaban kikosini kwa sasa, kama ambavyo yeye hakuona nafasi yetu kwake tulipomtaka kwa mkopo. Hatutaki kuongeza mchezaji aje akae bench. Hayo ni maneno ya moja ya kiongozi wa timu ya Singida. Sasa hapa unaweza kusema kwamba wale wote ambao walikuwa wanamfananisha Djuma Shaban Soda ya Bemba na Shomari Kapombe, basi inabidi wamuombe radhi Shomari Kapombe. Shomari Kapombe bado wa moto sana na anaendelea kubonda katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Katika usajili huu kwa kweli tutaona mengi sana. Mapenzi ya Djuma Shaban na waoka mikate Azam FC yamemtokea puani. Waswahili wanasema mfamaji aishi kutapatapa. Usisahau kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi za michezo na nzuri hapa hapa. Mimi ni yule yule wa jana na leo, Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Instagram ni cheki kama Geoffrey Kalunduka, mambo yanakuwa mazuri zaidi.